Isaya Jackson Mkonongo.
Mkononi.
Kabla ya kuimba Mujende Mujende, hebu mpe mtazamaji namba yako.
06 99
06 99 50 50
50 50 72.
72. Rudia tena 06 99 50 50 72.
06 99 50 50 72.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni Yohana, mlemavu wa macho. Unavyomwona hapo haoni kabisa, na ndio maana unaiona hiyo fimbo na nyingine ile pale. Basi alikuwa nayo ya chuma. Ile ya chuma unasema iko wapi?
Ile ya chuma imevunjika. Ndio kama wengine wamesema niende nikachukue tarehe 1.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3.
Tarehe 1 naona 6 kwa mwezi wa 3.
Aha. Na Wagogo huwa mna marimba. Marimba yako yako wapi?
Limba lile nilikuwa na kilimba kidogo kimeharibika kwa sababu mavyuma yake yale matilio yake wametengeneza mabaya. Kwanza yanakata kucha. Yanaumiza kucha makavu sana, alafu yanakuwa yana ukali. Kwa sehemu za kupigia hivi yanakuwa yana ukali.
Kwani kucha zako zimeharibika?
Yaani nimeamua kutoa tu mimi mwenyewe ili wabadilishe vingine.
Aha.
Kwa sababu vyuma vile vibaya sana vinaumiza kucha.
Kwa hapa sasa hivi unaomba mtazamaji akupatie nini?
Hapa naomba mtazamaji wanipatie mtaji wa biashara. Kama inawezekana vile vile nikipata hela nyingi nyingi nyingine ninunue hata na kifaa cha kupiga muziki. Au hiyo hiyo biashara nifanye alafu ninunue na muziki niendeleze huku nafanya biashara huku nakuwa napiga na muziki.
Na mtaji wako unahisi ukipata shilingi ngapi tu hivi inakutosha?
Mtaji wa perfume mimi kama nikipatiwa hata 300,000 tu inatosha, kwa sababu hela yenyewe sasa hivi wanadamu au Watanzania wenyewe pengine hapo hawana. Hata wakichangia tu 300,000 inatosha.
Kwa
Pamoja na kodi kama hivi godoro yenyewe sina. Hata kama ikifika 400,000 tu, hata kama sio 300,000, hata Mungu akifanya vema ikafika 400,000 nitashukuru. Hata ifike 300,000 sawa tu.
Mtazamaji, hapa tulipo sio kwa Isaya, ila ni maeneo ambayo huwa anatembelea akipita, basi anaweza kupata chakula ama chai. Ndio tumekaa hapa tumepumzika, ni huku Mombasa, ni jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Sasa hebu mpe msikilizaji wimbo wa Mujende Mujende.
Wimbo wa Kigogo yani.
Ni wimbo wa Kigogo eh? Inamaanisha nini Mujende?
Yaani utembelee wote ambao wasiomjua, ambao hataki kwenda kwa Mungu, watajuana na Mungu wao. Yani mtembee mwahubirie wote. Yani kama unapowahubiria watu habari za Mungu, kama wasiposikiliza Mungu basi watakutana wenyewe na shetani. Kama hutaki kwa Mungu, wewe unataka kwa shetani. Ndio mwimbo wasema ujende mujende mjende muaganulie, jende mujende mujende muaganulie, udowole mamu alekaje, ologiona no Mulungu wao.
Haya, twende ka.
Onowole mamu alekaje, ologiona no Mulungu wao. Onowole mamu alekaje, ologiona no Mulungu wao. Onowole mamu alekaje, ologiona no Mulungu wao.
Mtazamaji, huyu ni Isaya Jackson Mkonongo, ni mlemavu wa macho kama unavyomuona, ana mtoto mmoja ambaye yuko mkoani Dodoma, yuko na mama yake, na anakwambia huyo mwanamke aliomba watu wamtafutie mke wa kumsaidia maisha yake kutokana na hali yake ya macho, angalau akiwa na mwenzake wakifanya biashara yule, kwa sababu atakuwa vizuri, watasaidiana. Lakini matokeo yake akaletewa mwanamke ambaye akili zake hazikuwa sawa, yani mlemavu wa akili. Na hiyo alikuja kugundua baadaye kwamba yule mwanamke ni mlemavu wa akili. Wewe ulifanyaje mpaka ukajua yule sio mzima kiakili?
Nimeona tu tokana na mazingira yake, yani jinsi unamwambia fanya hiki hataki, fanya hiki hataki, hata kuoga pia kwenyewe hataki.
Haogi, anashinda hivyo, analala hivyo hivyo.
Yana hivyo hivyo mpaka mswaki wenyewe apige.
Hata mswaki hapigi. Mbona mambo ya ajabu sana.
Hivyo unajua yule mtu ana ugonjwa wa akili, kwa hiyo mpaka mfundishe. Tena hiyo inawezekana pengine labda kuna wengine wana ulemavu wa Kupitia kwa Mungu. Hapa kazaliwa hivyo hivyo, lakini mwingine ana ulemavu. Sasa yule atakuwa na ulemavu, ile akili atakuwa akili ya kutoa kulogwa labda. Kwa sababu mbona yupo mwingine mzima ana matatizo ya akili kiasi.
Kweli?
Yupo hapo boma hapo anachona na ni msafi.
Lakini yule wa kwako mchafu chafu.
Japo tu moja kwa moja mswaki apigi koga au.
Ni hatari.
Sasa mimi kwanza hata hivyo. Yaani kabla ya haya yote. Mimi kama ikitokea mfadhili. Ya kwanza tu bwana nipatie hata nyumba, kwa sababu nyumba ya kupanga changamoto sana kodi.
Kwa hiyo mtu akikusaidia nyumba ya bure unakaa.
Sababu mtu akisaidia nyumba ya bure, kama mfano hapa ningekuwa na nyumba hata ya bure, pengine hii hela ambayo nikipata nalipa, ningekuwa ndo naiweka kidogo kidogo, natafuta hata kiwanja pembeni panakuwa na kwangu. Hata sasa hivi nalipa, hata hiyo hela ukipata huwezi kuweka, lazima utalipa tu kodi. Bado hujala, bado hujafua, bado hujanunua mswaki, bado hujachota maji. Kila kitu kinataka hela.
Maji nani anakuchotea hapo kwenye maji?
Nachota mwenyewe.
Unaenda unachukua dumu.
Naenda kubeba. Maji yenyewe sio mbali lakini.
Maji yenyewe ya kununua ya bure.
Maji nanunua 100 tu kila ndoo. Kwa hiyo bora ikitokea tu, yani kama ingekuwa tu Mungu anagusa. Wanifanyie maarifa, nipate hata sehemu tu ya yani kama kutoka mfadhili mimi akikwambia nikujengee nyumba, yani itakuwa bora. Au hata kama kiwa chumba na sebule. Alafu na ninapopatiwa nyumba sasa atajua kwamba huyu atakuwa tumpatie na cha kupata hii awe anaingiza 200 200 kwenye ile nyumba anapotakiwa kula.
Isaya, pole sana kwa changamoto unazokutana nazo katika maisha yako. Na huko nyuma kwani ulikuwa unaishi wapi? Ndio ulikuwa una
Huku nilikuwa nalala nje. Sasa unakuta marafiki zangu hawana nyumba. Wenye nyumba nao umeelewa huwezi kuijua.
Kwa hiyo ukawa unalala nje. Kwenye kulala nje kule changamoto gani kubwa ulikuwa ukikutana nazo?
Hivyo mvua ikinyesha unaamka.
Unaloa mwenyewe.
Unaona sasa utafanyaje?
Lakini sasa hivi afadhali kwenye chumba.
Afadhali kidogo yani nashukuru. Shida kodi, godoro yenyewe sina. Hata kula nako changamoto.
Hebu rudia tena namba zako.
06
06
99
99 50 50 72.
50 50 72.
Rudia tena.
06 99
06 99 50 50 72.
50 50 72.
Hebu zungumza na Wagogo kwa Kigogo, hebu waambie neno.
Hawa gogo yangu mchawa wanaze msaada kwa sababu maisha yangu makamu. Alu ani wagogo yangu mkulika mredio ai au mTV ai mkuniona. Unisaada je msaada na mimi kwa mazo kwa maisha makamu. Alubidi mnisaade msaada kwa sababu maisha yake makamu. Alafu nisaada je msaada. Usono mkulika kuko Dodoma, Mwanza, Arusha, Iringa, Mbeya. Uno muli kose mkono mkuniona msaada je msaada na mimi kwa magu. Soko simuona yani shule tunasoma. Na bofla hai ndodo. Awe mnisaada je msaada.
Mpe akapela ya wimbo mwingine ambao unaujua tu mwenyewe. Wimbo gani?
Wimbo wa Kiswahili.
Wa Kiswahili sasa.
Wa Kiswahili mwingine naujua kama huu. Ngome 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 zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome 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 zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome za uchawi ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome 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 zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome. Ngome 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 zimeanguka ngome. Ngome za uchawi ngome zimeanguka ngome. Ngome za ulevi ngome zimeanguka ngome. Ngome zimeanguka ngome.
Asante sana.
Ngome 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 zimeanguka ngome.
Ngome za uchawi, ngome zimeanguka, ngome, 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 ngome zimeanguka, ngome.
Ngome zimeanguka, ngome.
Ngome zimeanguka, ngome, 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 ngome zimeanguka, ngome.
Asante sana Isaya kwa wimbo wako mzuri kabisa. Natumaini Watanzania wamekuona, watakusapoti, na namba ya simu ndio kama hiyo tulioitaja. Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni Isaya. Namna hiyo ninaachana naye mpaka wakati mwingine.